Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwamba sitoacha kuwa bega kwa bega na Saidi Mtopali pamoja na Amber Ruth au Lutifei Abubakari, sitoacha. Tenda kuwasaidia wengine kama jinsi nilivyowasaidia hawa. Mungu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa huruma. Mungu wetu ni Mungu anayeangalia watu. Kwa hiyo lazima kila Mtanzania ajue kwamba sio msafi. Hakuna aliye mtakatifu, aliye mkamilifu. Kwa kunyosha vidole namna hii, kwanza jichunguze. Mwenye maamuzi sahihi ni mahakama, sio mchungaji, sio nabii, sio mtume, sio askofu, wala sio imamu, wala sio mufti. Mwenye majibu sahihi ni mahakama baada ya kutoa maamuzi yake. Kwa hiyo ninaomba tuziachie vyombo vya kisheria vifanye majukumu yake bila kuingiliwa na hukumu yako unayoitoa wewe. Hapo ndipo tutakuwa tumefanya mambo mema kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu aliye hai. Niwakaribishe tena, na kama kuna mtu alifukuzwa kanisani au kutengwa eti kisa na dhambi, mimi namkaribisha, nitamhudumia. Na nyinyi ambao mnasema kwamba hawa watu hawafai, nendeni kwa makanisa yenu ambayo yana watakatifu mkaabudu pale. Ila kipindi kinakuja ambapo nitawataja viongozi wenu wa dini wanaofanya maovu, na nitata hivi hivi nitazungumza mbele mwingine. Umeelewa vizuri? Hakuna mtu akunizuia hata mmoja. Tunahitaji kanisa lipone. Kazi ya kanisa ni kuwatia moyo watu na kuwasaidia. Amen. Kuwasaidia. Ndio maana Biblia imeandikwa wazi kabisa kwamba hakuna watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni Biblia hiyo. Sasa kwa andiko hili hakuna mtu ambaye yeye ni mtakatifu. Ndio maana watakatifu tunaishi kwa toba. Biblia imeandika kwamba ninapendezwa na watakatifu wako duniani. Watakatifu wale ni wale ambao tayari wako ndani ya dunia hii, lakini wanaishi kwa toba. Toba ndio msaada wetu. Toba ndio njia yetu. Toba ndio mkombozi wetu. Toba ndio amani yetu. Kwa niombe kila mtu atambue swala hilo. Ndugu zangu na habari, kama yupo mwenye swali aulize. Jambo la kumcheki afya Amber Ruth, hakuna aliyefanya swala hilo. Mmeelewa vizuri? Hatujafanya swala hilo. Lakini vile vile sina makubaliano yoyote na familia ya Amber Ruth au na Saidi Mtopeli. Sina mapatano yoyote kwa ajili ya kuwadhamini. Nina mapatano na Mungu aliye hai aliyenituma kwa ajili ya kufanya haya mambo. Sina makubaliano yoyote kati ya Saidi Mtopeli niliyemdhamini pamoja na Amber Ruth au Lutifeli Abubakari. Sina, ila nina mapatano na Mungu ambaye aliyenituma kuja ili kuweza kuwa sehemu ya kuwasaidia. Huo ndio ukweli.
Amber Ruth yupo nyumbani kwako baada ya kuondoka naye mahakamani?
Kwamba Amber Ruth yuko nyumbani kwangu. Amber Ruth ana ndugu zake, Saidi ana ndugu zake, wako na wao pia wana sehemu zao wanaoishi. Umeelewa vizuri? Yupo kwake.
Unadhani kwa nini viongozi wa dini wamekuwa wakikunyosha?
Ya viongozi wa dini kuninyoshea mikono, kwa nini nimemdhamini? Ni upungufu wa akili za kiroho. Akili zao ni mbovu, hawajatahiriwa akili zao. Sababu wangekuwa akili zao zimetahiriwa, umeelewa vizuri, akili zao fahamu zao wasingenyosha mkono mimi kunilaumu swala hilo. Kwa hiyo hawana tohara, mioyo yao haijafanywa tohara. Hawa viongozi ambao nilaumu mimi, mioyo yao haijafanywa tohara, na mimi ili Kwamba hawajafanya tohara, muda sio mrefu nitaweka mambo yao yote wazi, nitataja maovu yao yote kwa majina. Nitautajia jina la huyu ni nabii fulani, askofu fulani, mtume fulani, na nitautajia na kanisa alilosimamia na tabia zake, na nitathibitisha. Huu ni wakati wa kuhubiri injili ya kweli. Umeelewa vizuri? Huu ni wakati wa kuwasaidia walioonewa. Huu ni wakati wa kuwatetea watu, ndiyo agizo la Mungu wetu. Huu ni wakati wa kuonyesha upendo wa Kristo, ya kwamba Yesu alikuja duniani kwa ajili ya watu wote wenye mwili. Kwa kuwa uwepo wao upo, lakini wakati ukifika utaona.
Nilipromise leo Ijumaa.
Leo Ijumaa, ya ndio hivyo.
Ijumaa. Ahadi zako kwa nini hazitimiza uongo uongo?
Mungu akubariki, kwa sababu sio lazima tumeona bora ataendelea kwa upumzike kwanza.
Sasa tatizo ulisha promise na vyombo vya habari vyote ambavyo vilikuwepo hapa walishachukua ile tukio na ukasema Ijumaa watakuwepo yeye, jamaa yake huyo na wazazi wake. Wakaongea yote na wewe ukiwepo hapo.
Bila shaka mwandishi wa habari umenukuu kitu ambacho sicho.
Mimi ninayo video.
Unaweza ukathibitisha kwamba hilo swali nilizungumza hivyo.
Mimi ninayo hiyo video, ndio maana nakwambia.
Sio kauli yangu hiyo.
Ninayo
Sio kauli yangu hiyo. Nilizungumza habari kwamba tumekaa, tumejadili na ndugu na familia. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kidogo mwandishi kwa makini. Ukiwa unaongea na mtumishi wa Mungu usimsingizie uongo. Amen.
Leo tunaona kuna miamba pembeni. Mimi natamani kujua.
Hawakuhusu hao.
Simuwaona jamani?
Ndio hivyo, hawakuhusu.
Kwa hiyo alifai kuwa swali.
Barikiwe sana. Swali lingine la msingi.
Sio kama leo tunadhani
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.